Mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG all the way kutoka mjengoni Alobo Vibes TV. Leo tupo U Center. Tunaelewa kuwa leo ndo siku ya mwisho, so kesho ambayo ni Jumaa tarehe 30 za mwezi huu wa sita ndo siku yenyewe ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, ndo ile day ambayo wengi wanaisubiri kwa hamu. Lakini pia tunaelewa stage ili iwe ya moto lazima wawepo dancers, okay? Na dancers ambao watakuwepo pale ukumbini au watakuwepo kwenye stage ku show love au kuonesha ukubwa wao au moto, ndo hawa ambao ninao hapa siku ya leo. So naishi nao kwa dakika chache tupate kujua mambo fulani kuhusiana na issue ya kesho tarehe 30. Inakuwaje mzee?
Ah, fresh.
Show harakati zile zile.
Show kali. Yaani wengi, unyama mwingi.
Wewe kwa majina unakuitaga nani?
Mimi naitwa Ndula Boy.
Nani?
Ndula Boy.
Ndula Boy. Ndula, wewe bado upo shule au vipi?
Ah, mimi sisomagi tena. Yaani mimi na shule tulipiganaga mkono kwa sababu kazi ya dansa ndo kazi yangu nilipendaga sana.
Okay.
Hata shuleni kwa sikuwa na time kabisa.
Okay. Kazi ya dance unaamini kuwa inaweza ikafanikisha ndoto zako?
Naweza kufanikisha ndoto zangu kwa sababu ndo kitu ninachokipenda mimi.
Okay. Labda unatamani one day huje ufanye kazi na nani hasa kwa hawa madancers? Natamani nifanye kazi na Mose Iyobo, natamani nifanye kazi na fulani na fulani. Kundi hipi ambalo natamani kufanya nayo kazi ya dance hapa Bongo?
Hapa Bongo, yani kundi ni nyingi tu. Sio eti naweza sema naweza fanya kundi fulani. Ile Mungu atakayonijalia nifanyie iko kazi ndio hiyo hivyo.
Okay. Da, lakini vipi tarehe 30 ya kesho wewe umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa, nitaua watu wache waje tu wajionee, waone kazi kwa sababu kaka hapo yani anatuamini sana, ndio maana alituchukua.
Sawa. Okay. Right. Okay.
Madensa humu kambini ni wengi.
Aha.
Yeah.
Lakini akawa amewachagua ninyi.
Kwa sababu anatujua sisi ndio mapro, tuna akili ya kutungia kila kitu.
Okay.
Kama brother yangu hapa, kaka yangu anamkubali sana, unaona.
Right. Okay.
Ndio kaka yangu wa kazi.
Right.
Yeah.
Wakati unaingia kwenye kazi ya dance, sawa? Wazazi walikuwa na neno lipi ambalo walikusindikiza nazo kwenye kazi?
Kwa sababu wazazi wangu wanapenda kazi yangu, wanajua mtoto wao mimi na dance.
Right.
Na mimi kazi ya kudance yani ndio ni kitu, yani niseme ni kitu nakipendaga sana. Yaani ukiniambia eti acha kazi ya kudance, nitaona kama vile yani unaniingilia kwenye akili yangu na akili potofu sana.
Okay.
Yeah.
Na wakati ambao ulianza kudance, sawa, na kuacha shule, sawa, hakuna washikaji ambao labda yale maneno maneno, maana mbona kama unazingua unaacha shule kisa dance?
Ona, hawezi kaniambia hivyo kwa sababu anajua ni kitu gani napenda mimi. Kama yeye anapenda shule, mimi napenda kazi yangu nayoifanya.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako. Alaska inakuwaje?
Safi bro.
Show.
Sana.
Harakati zile zile.
Kama kawa kabisa.
Sogea kidogo kwa hapa nini? Mishe ziko poa lakini.
Unaona? Zipo poa kabisa.
Da, kusuka sana nini mzee wangu, nywele zako uwezaki kuziachia.
Ushazi wote huu.
Okay, ushazi wote.
Yeah.
Labda Alaska tuanze na historia yako, sawa? Alaska una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka kama 20 tu.
20.
Yeah.
Baba na mama wapo?
Yeah, wapo ila sasa hivi naishi na mama.
Mama pekee.
Yeah.
Baba wapi?
Baba ndo ashakata moto kitambo yani.
Okay, ashaondoka.
Yeah. Yes.
Lakini wakati ambao ulianza kujikita kwenye swala la dance, sawa? Uliamini labda kupitia dance unaweza ukafanya kitu kikubwa, namaanisha kuwa labda ndoto zako ukazitimiza kupitia kazi ya dance?
Yeah, niliamini kwa sababu niliona mafanikio yapo, huenda nikifanya kidogo watu wanafurahia, nikasema huenda nikiendelea na kitu hichi kitakuja kutimiza ndoto zangu 1 2 3.
Okay.
Haya mambo kama na haya.
Dancers wengi ambao tuliwaamini na walifanya vizuri sana kipindi hicho. Lebo zilikuwa nyingi sana, kundi za dancers zilikuwa nyingi sana. Lakini cha ajabu dancers ambao tuliwaona kama malegend sasa hivi yani kipaji chao kimeenda kwenye pombe sana. Yaani asubuhi ashalewa, muda mwingi sana ni mtu ambaye yani naweza nikasema kuwa ni kama watu ambao wame lose control. Sawa. Vipi kwa kizazi chenu hichi, dance yenu inaenda wapi au mnajiona wapi baada ya miaka 10, baada ya miaka 5 kupitia dance nitakuwa nipo sehemu fulani?
Yeah, hiyo ni kweli kabisa. Tukiangalia kabisa for real wale majamaa ambao tulikuwa tunategemea labda wao ndio wana legend wanaweza kusimamisha dance kwetu kambini, nao ndio wameshajichanganya.
Okay. Right.
Kwa vile wenyewe wameshajichanganya ndio sisi tumeamua sisi sasa tusimame kidete, kama sisi tumeshajulikana, mimi Alaska, hata nisimame kidete nikuze wengine, tukuze kizazi cha dance yani.
Okay.
Ya watu wainuke na tufike mahali ambako wanaweza kusema mtu amefika kidesi na amepafurahia.
Okay.
Yeah.
Kazi nyingi sana za hapa nyumbani madirector wanapendelea sana uwepo zaidi sana kwenye kipengele cha dance. Sawa. Wewe unahisi ni ushawishi upi ambao unao kwa watu?
Ya ushawishi ni yule tuseme labda ile talent yangu ya dance ninayoifanya watu wanafurahiwa nayo, ndio maana nasema Kwenye beat kama na hii tuseme piano, hizi ngoma zote zile Alaska anaweza kaifanyia vizuri na akatembea kabisa, watu wakapenda.
Right. Okay.
Ya, ni vile mashabiki wameshakubali akasema hapana, kwenye hiyo ngoma lazima Alaska awepo, hata mwenye ngoma jikataa lazima Alaska awepo.
Okay.
Unaona, ni vile mashabiki wenyewe wameshanikubali.
Right.
Ya.
Labda hiyo haijawahi kuleta utofauti kati yako wewe na madansa wenzako? Mbona kama mnampendelea sana fulani zaidi yetu?
Tofauti upo.
Okay.
Upo kabisa mpaka ishaitokea mimi nakuja kuambia kwamba eti wewe hivi na hivi usharoga wasanii hivi na hivi, wananiambia.
Okay.
Nasema hamna, ukiona mtu anakubalika kwa watu ujue ni ile kazi anaifanya na anafanya kazi nzuri.
Okay.
Ukiona hoja kubalika, badili na nini kazi unaoifanya, mtindo unaobadili, yani badili kabisa, ufanye vizuri ili watu wakubali, wao wanakuita wewe. Unaona, ya wapo kabisa wanaosema hivyo.
Okay. Aha.
Ndio.
Na Alaska una muda gani kwenye dance?
Sasa hivi hesabu kama ni miaka mingapi? Yani toka 2016 hivi ndo nilianza ile udongo udongo dance udongo udongo ile. Na mpaka sasa hivi.
2016 mpaka sasa.
Yeah, mpaka sasa.
Kipi cha utofauti ambacho umekigundua au umejifundisha kupitia dance?
Cha utofauti ni kile kujilindia heshima, ndio nikiona kumbe nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nafanya vibaya, ndio maana watu walikuwa washindwa kunikuza jina langu kwa sababu ya hivi.
Okay.
Nitakiwa nijibadilishe hivi ili watu waone leo jina langu na wao wanalitambua na kuliheshimu pia. Yeah, ndio hivi kitu ambacho nikitambua mapema.
Tarehe 30 kesho ndo ile day yetu ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, sawa?
Yeah.
Ni kipi ambacho umewaandalia mashabiki ambao wanapenda masuala ya dance sana?
Ya mashabiki zangu, yani kwa ile style ambayo mimi nafanyaga ile, naamini mtapenda kwa sababu nitakuja na style mpya mpya, afu kwa zile zamani siwezi nikazitupa kwa sababu ndio zimenifanya nifike hapa.
Okay.
Nitawaumiza yani wale ambao watataka, yani nitafurahisha sana. Karibuni tu wote nawakaribisha.
Right.
Kwa pigo zile mtafurahi.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako. Inakuaje mzee?
Safi safi.
Sogea kwa hapa kidogo. Mishe ziko poa lakini harakati zile zile.
Good sana.
Naona leo mlikuwa mnaliamsha nini tizi la kutosha sana mzee wangu. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Wewe unahisi ni kwa nini mshikaji ameamua kuchukua kundi lenu liwepo kwenye performance ya EP yake kesho tarehe 30?
Ya huyu mshikaji kwanza, huyu ni mshikaji wangu tena ni kama bosi wangu ya.
Okay.
Na huyu jamaa anatukubali sana.
Right.
Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi makundi mengi yameshuka kiwango sana kwa sababu hawana bidii ya zoezi.
Okay. Right.
Sasa amekuja kutuona sisi tuna bidii ya zoezi, afu na sisi tunamsupport sana brother. Na ndio maana ametuchukua tumfanyie kazi yake ya.
Aha. Okay, na labda ninyi wanne mlikutanaje?
Sisi wanne tulikutanaje? Kwanza sisi wote tulikaa kijiji kimoja.
Kimoja.
Ya, nao mshikaji hapa ndo ameanza vishawishi vya kutushawishi sisi tuungane ya.
Okay. Right. Alaska. Ndo aliwatafuta nini tufanye kundi tuwe tuna dance.
Ya Alaska ndo ametutafuta akatukubali, wadogo njoo njoo tuungane tuwe kitu hiki.
Okay.
Ya, na sisi tukaamua sio vibaya, acha tuungane kwa sababu sisi wote ni kitu hiki kimoja, tuendeleze kipa.
Kimoja. Right.
Ya.
Dancers ni watu ambao hawana kazi, unaona, ndo vile tu wanapoteza muda wao kwenye kudance, lakini ni kazi ambayo haiwapi kipato chochote. We kauli kama hizi unapokutana nazo labda sehemu kama kijiwe, sehemu tofauti hata na kijiwe, we hii inakusound vipi na unaweza ukawaambia nini?
Ya kuhusiana skendo kama hizo bro, zipo kweli.
Right.
Na tuwe tukakataa kwa sababu gani?
Okay.
Ya wengi wanadharau dance, ila kwa sasa hivi dance sasa hivi brother, sisi tunalipa sana.
Okay.
Ya sasa hivi hatuwezi tukafanya shooting bila 20,000 kichwa cha mtu.
Okay.
Na ile ya watu wanavyosema seme hii sio kazi, hii ni kazi.
Right.
Ni kazi kwa sababu mimi ndo nimeipenda na inaniingizia kipato.
Okay.
Na tofauti na dance na kazi ni nyingi, na duka bro ya nguo nauza.
Yes.
Ya hivyo siwezi nikalalamika kuhusiana na dance, sema niache dance kwa sababu sio kazi. Ndio kazi yangu, ndio inanilisha mpaka navaa napendeza.
Right.
Ya ni dance brother.
Okay.
Na lazima ni support na ni kitu chenyewe nimekipenda na nitazidi kukipenda sana.
Okay.
Ya.
Kesho natimbaje hapa mjengoni tarehe 30 kesho? Wewe unaingiaje kibabe hapa?
Ya hapo na freestyle ya kwangu binafsi tofauti na wenzangu.
Okay.
Ya kwangu na ua ya lazima niue kuzidi wenzangu brother.
Yeah. Unyama ni mwingi sana.
Nyama yawe mengi brother.
Labda kwa majina kuitaga nani vile?
Mimi naitwa Gangster Rastafario.
Okay.
Yeah.
Gangster Rasta Farial.
Yeah.
Farial.
Yeah.
Asante sana. Show inakuwaje?
Ah, sana bro.
Karibu sana hapa. Mishe vipi lakini?
Ah, fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe mbona kama mdogo mdogo sana?
Na mna bro.
Wa shule? Hey, una miaka mingapi?
Nani? Nina miaka 18.
18.
Yeah.
Ah, wewe bado mtoto wa baba afu mtoto wa mama.
Mimi mtoto wa baba na mtoto wa mama kabisa.
Okay. Vipi wazazi walipokeaje taarifa? Ah, oa mtoto wenu ameamua kuwa msanii.
Ah, walipokea taarifa ila unajua familia kukosa changamoto.
Okay.
Yeah, walikaa chini, sijui na nini mtoto anakuwa hivi.
Right.
Mtoto anaenda pabaya, lakini unajua kipaji ni kipaji tu.
Okay.
Yeah, wakaniruhusu nifanye muziki wangu. Kama ni kipaji nilizaliwa nacho, acha nifanye tu.
Okay.
Yeah.
Dancers wengi sana wanafanya dance, lakini baada ya hapo wanakuja kuwa wasanii wa kuimba nyimbo kama hizi nini kawaida wanavyofanya kina Nyagwa, kina Follow. Labda kwa upande wako wewe unatamani baada ya dance uje kuwa msanii huo unaimba au vipi?
Mimi kusema kweli brother, mimi siwezi nikaweza. Yaani dance ndio kipaji changu kabisa. Nilikuwa napenda dance sana tangia ningali mtoto.
Okay. Alright.
Yeah.
Huwezi kupanda stejini bila kulewa.
Mimi hapana, naweza nikapanda stejini bila kulewa. Siwezi nikaweza kulewa kabisa, siwezaje.
Okay. Okay. Kipi ambacho kinakupa mood ukiwa una perform stejini? Labda sehemu kama ngoma mmepewa bane, mje tushiriki wote tushoot nini? Kipi ambacho kinakupa mood sana?
Kinachonipa mudi. Kinachonipa mudi mimi ni kile unakuta tunaingia stejini, ule mziki unavyopiga kule stejini, yani unanishawishi.
Right.
Yeah, napata ule muda wa kucheza ule mzuka.
Okay.
Yeah.
Wahidi watazamaji wa Alobo Vibes TV na wafuatiliaji wa mziki wa hapa nyumbani kwetu jambo lolote kuhusiana na tarehe 30 ambayo ni kesho, siku ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja.
Yeah, kama ndo hivyo ndo tunasubiria na sisi, na tarehe 30 yenyewe ni kesho, ndo tunataka tuone maajabu.
Okay.
Yeah.
Nataka muone maajabu.
Yeah.
Alafu nasikia ukipendeza kuliko wote kuna zawadi yako. Wewe kwa upande wa outfit umejipangaje?
Wewe mwenyewe utajionea brother, bora zima tu utajionea mwenyewe.
Moto utakuwa wa kutosha sana.
Utakuwa kutosha kabisa.
Basi tutakuwa wote hapa kesho tarehe 30 kuanzia saa 10 jioni mpaka baadaye sana.
Hiyo ni kweli kabisa, mwenyewe utajionea brother.
Utajionea.
Na hiyo zawadi ni ya kwangu Ndio.
Ni ya kwako.
Inanihusu mimi.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Jokes Boy Simba, so ukipenda unaweza kaniita Simba.
Okay. Right.
Yeah.
Simba.
Yeah, ndo mimi.
Asante sana. Alaska, tia neno lolote kabla kufunga siku.
Ukiona mtu mzima analia jua kuna jambo bana.
Okay.
Ya mimi ndo kaka yao na mimi ndo kaka yao, lazima niuwe muda wote ule.
Okay.
Madogo wasitarajie kupata hiyo zawadi ya mavazi bana.
Right.
Sema nawapenda sana mafansi wangu na muendelee kufuatilia Alobo Vibe, tuko pamoja sana.
Asante sana. Okay.
Ya kwa kila time tutakuwa tunawasiliana kupitia maano kama haya.
Right.
Ila msijali sana, tuko pamoja sana, nawapenda pia.
Okay.
Asante.
Asante sana kwa time yenu.
Asante sana ndugu yetu.
Bana, nimefanikiwa kupiga story na dancers ambao watawasha ile kinomanoma kesho tarehe 30 hapa Ukumbini Youth Center. Tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, lakini pia hapa ndichi washikaji wa Grand Music, okay, wanaendelea kufanya performance yao kama kawaida. Hapa wanafanya sound check, okay. Huku moto ni mwingi, moto ni wa kutosha, so kupitia Alobo Vibe utajipatia matukio yote, maana tutakuwa tunaruka, hatupishani sana, lakini ni kidogo tu, lakini usipaone ni pa kawaida kama palivyo nini, maandalizi bado. Okay, hii ni sound check, lakini kuanzia kesho saa 5 muda wote utaona mabadiliko makubwa sana. Okay, tunapenda sana, stay tuned kupitia Alobo Vibe TV kwa kupata matukio yote ambayo yataenda kuhappen kuanzia sasa mpaka kesho tarehe 30. Behind the camera 911 aka Alien.